Watu wanaoishi na hali ya ulemavu katika mji wa Mombasa wakongamana kulalamikia changamoto zinazowakumba kuwafikia huduma za serikali ndani ya jumba la Bima Towers. Kulingana nao, baadhi ya majumba yanayomiliki afisi za serikali likiwemo jumba la Bima Towers na lile la Uhuru na Kazi yanakiuka haki za walemavu kwa kukosa kuweka ngazi spesheli au kubuni mbinu mwafaka za walemavu kutumia kuingia na kutoka wakati wa huduma hizo. Hii ikiwa ni changamoto kubwa kwao kupata huduma za serikali kwa wakati unaostahili. Akiongea na wanahabari, mmoja wa walemavu hao, Charity Chahasi, amesema kuwa ni muda wa miaka 3 sasa tangu jumba la Bima Towers kukosa ngazi za walemavu, hali ambayo imekuwa changamoto kubwa kwa walemavu kuingia na kutoka katika jumba hilo.
On 13th June 2022, where we had talks with the county commissioner to see on how our sisters and brothers can stop being disenfranchised and be able to access government services. We wish to report that little has been done to avert the situation, creating barrier for PWDs to access government services and enjoy their freedom of movement. Bima Towers building is a 16-story building. The building has been operating without lift, neither does it have ramp, disadvantaging PWDs from accessing services.
Zedekia Andika ambaye ni msimamizi wao ameiomba serikali ya kaunti ya Mombasa kusikia kilio chao na kuyafanyia marekebisho majumba hayo ambayo hayajatengewa mahala pa walemavu, hali ambayo imekuwa ngumu kwao. Kwa sasa ameipa idara hiyo makataa ya siku 14 pasi na kutimiza agizo hilo, basi hatua za sheria zitachukuliwa dhidi ya wasimamizi wa majumba hayo.
We have been following up with government, both the county and national government, to repair the lifts of the buildings in Mombasa that house government offices. Those houses are Uhuru na Kazi building, Bima Tower, County Assembly building, Betting and Control. We have come today to announce to the people of Mombasa and to the people of Kenya and to call government to act urgently on these buildings. We are giving them the next 10 days. On 3rd of December, the International Day for Persons Living with Disability, we will have a procession across all those buildings and give a petition to the Treasury representative at Treasury Square. If that fails, what we will do is we will institute public interest litigation, and this will affect the individuals that are supposed to be responsible.
Naye msimamizi wa masuala ya haki za kibinadamu kutoka shirika la Haki Afrika, Mathias Chipeta, amesema kuwa kila mwananchi ana haki ya kupata huduma bila ya ubaguzi wa kuwa na ulemavu. Hivyo basi kuitaka serikali kufunga baadhi ya afisi za huduma za mwananchi ambazo hazijamjali mlemavu yoyote humu nchini.
It is very, very unfair that you want persons living with disability to go all the way 13 floors. You want them to access services in government offices, 13 floors for them to go up all the way to access the services. This is immoral. This is discrimination of the highest order. And we want closure of Bima Tower. We want closure of Betting and Control Building. We want closure of Uhuru na Kazi building.
Uhuru na Kazi
Let them close these offices if they cannot be accessible for persons with disability.
and the county assembly
It is have equal rights like any other Kenyan, and they must be respected and they must be given access to all government offices.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Zahra Nakaya.